Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amarana bi'imarati almasajid wa nahana anis sa'i fi kharabiha. Wa sallallahu wa sallama ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir wal muallim al-kabir wal ustadh an-nahariri sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wa man adlam mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati 'adhabun 'adhim. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama Taifa, mzee wetu kaka yetu Sheikh Sefu Bin Ali Al-Husni, pamoja na mwenyekiti makamu mzee wetu Nasr bin Ali Al-Far'i, na mheshimiwa naibu balozi kama sikosea Sheikh Muhammad Al-Minji na Muhammad Rashid bin Muhammad Al-Minji, na mzee wetu mlezi wetu, mlezi wa mashekhe na mlezi wa Uislamu, mjenzi wa msikiti, mzee wetu Sheikh Hilal Sudi Ashidhani, na baki ya wageni wote waliofika. Kwa sababu ya kuchunga muda, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tupo hapa kwa ajili ya jambo muhimu mno. Tumekuja hapa kufungua nyumba ambayo ndiyo nyumba sahihi na ndiyo nyumba ya hakika. Yote majumba tulionayo, masajid, mmiliki wake, ile hati yake, mwangalizi wake ni mwenyewe Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa hiyo mzee wetu amekuwa mwakilishi mzuri katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amemkirimu, akaona awe niaba ardhini kulifanya la Muumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili amelinasibisha kwa watu wenye imani tu, pale aliposema innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Hii kazi haifanywi na kila mtu. Hii kazi inafanywa na yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa imani ya kweli, anajua lengo la kuwekwa ardhini, Muumba amemtaka afanye nini, anaishi katika manhaji gani, syllabus gani, muundo gani, ndiye anayeweza kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo pamoja na thawabu nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amewaandalia wajenzi wa misikiti, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, Allah anaahidi atakujengea nyumba katika pepo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu nyumba hiyo ukaipate mzee wetu. Pamoja na zawadi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, lakini katika kufanya ibada hii ya ujenzi wa msikiti umenusuru watu ambao walikuwa wakihangaika wakienda mbali kutafuta namna gani watamuelekea Mola wao kwa kupata nyumba iliyokuwa nzuri. Wewe umeitengeneza nyumba nzuri, tunakupa maua yako. Mwenyezi Mungu akulinde na kila hasad na kila fitna, na pale ulipotoa Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Maudhui ni nyingi katika masala ya msikiti, katika upande wa kuutunza. Mzee wetu amejenga, hiyo ni hatua ya mwanzo, na mimi nasema ni hatua ndogo. Wale ambao watakabidhiwa kuuendesha msikiti, khadamatul masjid, kufanya msikiti uwe kama ulivyo, hilo ni jambo la pili, nalo lina maelezo mengi. Kwa sababu ya muda, hii misikiti tunaijenga kwa malengo mawili, wengi katika wajenzi. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika lengo moja, lile la pili tuliache. Kuna watu yabnuna almasajidi sum'atan wa riaan wa shuhra. Lengo la kwanza, watu wanajenga misikiti kwa ajili ya fahari, kwa ajili ya shuhra, kwa ajili ya watu wamuone anafanya hilo, riaa. Hili lengo Mwenyezi Mungu atuondoe nalo. Lakini bado wako wanaojenga kwa ajili ya tafriqan baina almu'minin, kubagua watu, kuwatenganisha watu. Sasa hivi, na hili naelekeza kwa mashehe zangu wa mikoa mliokuwa hapa, watu wamefika mahala wanajenga misikiti hatua tano. Almasjidu yujmi'u wala yufarriq, msikiti kazi yake ni kukusanya, sio kufarikisha. Ugomvi mdogo baada ya sulhu, mtu anatafuta kiwanja anajenga msikiti mahala pale, na hutokea vurugu kubwa, yakatokea matatizo makubwa. Juzi tu nilikuwa naangalia katika YouTube pale Arusha, watu wamepigana ngumi mpaka imamu kachakazwa mdomo wake, hata kula hawezi, kwa sababu ya mambo kama haya ya misikiti. Wamejengewa msikiti, aliyejenga kaondoka, amekwenda, huku wanauana. Na misikiti imefika mahala inakuwa yatiman, la yadkhul fihi ayu musallin sawaan qa'idin au qa'imin, hawaingii watu mule ndani. Jambo hili namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kiwanja hichi hapa niliposimama naongea, Allah ufanye msikiti huu ni maawa, ni mafikio, watu wakae hapa wapate ilmu, wapate darasa, watoke mioyo yao imekaa vizuri. Lengo la mwisho ambalo ndio zuri, Mtume aliambiwa asiende kuswalia msikiti wa Adhirar, msikiti uliojengwa kwa lengo la kufarikisha umma. Mtume Muhammad alikuwa kafanyiwa njama aje adhuriwe. Allah akamwambia la taqum fihi abada, la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Maneno haya na itakuwa ndio tafsiri na ndiyo kalima yangu ya mwisho, ni kwamba aliambiwa Mtume Muhammad asisimame wala kusalia msikiti ule. Msikiti ulioasisiwa kwa ajili ya uchamungu ni bora, ulikuwa ni Masjid Quba. Unazungumzwa Quba, usisa ala taqwa. Misikiti lazima iasisiwe kwa ajili ya uchamungu, tena min awali yaumi, toka mwanzo unaasisiwa, lengo ni kumcha Mungu. Allah akawasifu watu wa Madina, rijalu yuhibbuna yatataharu. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie msikiti wetu uwe ni kimbilio la wacha Mungu, na watu tuwe ndani ya msikiti huu katika hali ya mapenzi, wiamu, widad. Ifike mahala tutoe wanazuoni kupita msikiti huu na tutoe wacha Mungu waliokuwa wengi. Shukran bihusni al-istima', wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Ahsante. Naam, shukran Sheikh, Allah barik sana na kuhifadhi.